Yeah, tumetoka all the way from Kenya, specifically from Kericho. Sisi wote ni Kericho branch, Arsenal Kenya. So tumekuja kuwakilisha Kenya mzima. Though tuko na wenzetu hapa. Tulikuja watu wangapi by the? Kutoka Kericho tumekuja more than 40.
Around 40. Yeah.
And we are really happy to be here. The hosts have been great. Tanzania tunarudi tena. But next year tunataka tuende kwingine huku pia tuende Rwanda. Tutarudi Tanzania siku ingine. But tuwa invite kwanza mkuje Nairobi. Sawa.
Leo mmetolea watoto ambao wana magonjwa ya moyo. How does it feel?
It feels good. Tunangoja tuingie ndani tuone. Tumekuwa tukiona kwa mtandao, hatuja confirm, tunataka kujionea. But tumeona hapa imeandikwa Jakaya Kikwete Institute na tumekuja kujia hiyo biashara. Yeah.
Kesho Man City Arsenal.
Haitakuwa rahisi lakini tuko. Tuko na lazima tuichukue.
It's a big game.
Lazima tushinde. We have to defend.
Prediction.
Yes.
Yes.
Prediction
Prediction, yes.
Arsenal tuna win.
How?
2-1.
2-0.
2-1.
1-0. 1-0.
Thank Bwana vipi?
Ujugu hapa.
Bwana Ujugu, tuambie tukio mlolifanya hapa la kuchangia watoto wenye matatizo ya moyo.
E bana, hii kwanza Arsenal wamekuwa wanafanya kila mwaka. Sema inakuwa inafanyika katika nchi tofauti tofauti ambazo ni marafiki zetu. Uganda, Kenya, Ethiopia, South Sudan, Rwanda. Safari imefanyika Tanzania. Hii ikiwa ni mara ya pili kufanyika Tanzania. Japokuwa hii kubwa kufanyika mara ya pili Tanzania, huwa kuna zile za kwetu ndogo ndogo ambazo watu wanazifanya kurudisha katika jamii. Kwa hiyo hii ni kubwa, imefanyika Tanzania ambayo ikiwa ni mara ya pili. Mara nyingi watu wanafanya nchi zingine pia. E bana, hili jambo mimi kwanza nikiwa kama mwana Arsenal najivunia sana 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 kurudisha kwa jamii, kwa sababu licha ya kushabikia mpira, lakini tunatakiwa pia tuiangalie jamii. Leo tumekuja kugusa watoto wadogo ambao wana matatizo ya moyo. Tunaenda kutoa pesa kubwa sana, milioni 16 ambayo inaweza ikaenda kusaidia watoto watatu mpaka wanne. Tumesikia hapo ndani kuna watoto zaidi ya 6,000 ambao wamekuja kuangaliwa wana tatizo hili la moyo, lakini kuna wagonjwa kama 200 ambao wako tayari kufanyiwa. Kwa hiyo sio Arsenal tu, hata timu zingine, hata watu wengine pia ni ruksa au ni vizuri kuja kusaidia katika taasisi kama hii. Sisi kama Arsenal tunajivunia sana, tunaelekea katika ubingwa sasa hivi, kwa tunaanza kutoa zawadi kama hizi, tunaanza kujitoa katika jamii. Inapokuja ubingwa basi tusherekee tukiwa tudaiwi na Mwenyezi Mungu.
Sawa. Nyumbani kuna game leo, Young Africans Mamelodi. Bango linasomekaje?
Bwana, leo kuna game kali leo. Yanga anaenda kukipiga na Masandawana. So unawajua Masandawana walivyo. Sasa tukienda kwenye bango letu la leo limeandikwa leo tusitegeane kuzimia.
Kivipi?
Unajua game iliyopita ile alizimia msemaji tu. Sasa isije katokea leo watu wameshinda au wamefungwa anazimia msemaji tu. Kwa hiyo leo tusitegeane kuzimia.
Watu wakishinda?
Watu wakishinda wazimie wengi na wakifungwa wazimie wengi zaidi. Ujugu hapo.
Kwenda summary.
Yeah, my name is Davis Mumba from Zambia. I'm very happy to be part of this event, which is happening in Tanzania. Very excited. It's a rare moment to have this. I recall very well in December last year in Zambia, we had such an event at a very big hospital. That is a University Teaching Hospital Zambia, UTH, where we visited the cancer disease and the pediatric hospital, where we did some donations. It been happening here, it's a very, very good thing. And we know as Arsenal, this is what we believe in. Arsenal believes in charity. So we extend that even as we support our Arsenal. What Tanzania has done is a very commendable job. We are very happy with it, and we can't even regret being here. We are enjoying, and this is the best way to go.
Okay. Tomorrow you're going to face Manchester City, Arsenal. Tell us your opinion about the game, and do you think this season will be the champion?
Yeah. We are facing Manchester City. We are not scared of Manchester City. We are very eager to face them. And tomorrow it's a must-win game. I can predict a 3-1. A 3-1. Odegaard might even score, even Trossard and Saka. Yeah.
Okay, champions.
Champions League. Champions League, good, good. Because you remember we all Bayern, he beat us badly. 10-2, home and away. It's our time to revenge. We are going to hammer them like no man's business. Home and away as well.
So the message is, Bayern, we are coming for you.
Bayern, we are coming for you. We are not scared of you. We are here to revenge. This is our time now.
Kidney or kidney.